Na mtazamaji, tukirejelea kuangazia swala la siku 16 za kutoa hamasisho kuhusu dhuluma dhidi ya wanawake na wasichana, mwanahabari wetu Tobias Chanji ametuandalia taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kwale. Kwako Chanji.
Ni kipindi cha siku 16 cha uhamasisho dhidi ya dhulma za kijinsia, na leo hii kuna kundi la vijana hasa kina dada katika kaunti ya Kwale ambao wanapeana uhamasisho huu katika kaunti ya Kwale tu kuelezea jamii kuhusiana na dhulma hizi za kijinsia. Taruhusu niweze kuongea nao, ni kundi la The Hijabi Mentorship Program. Labda kuhusiana na siku hii ya leo, ni yapi ambayo utakuwa unazungumzia? Tukianza na majina yako.
Okay. Asante sana kwa majina, naitwa Mariam Ibrahim, Communications Officer, the Hijabi Mentorship Program. Today we are commemorating 16 days of activism. It's the whole world thing. Na sisi kama Hijabi Organization, CBO based in Kwale, we have taken the initiative to support this motion, fighting gender-based violence against women and girl child rights. Because we know in our county Kwale that the marginalized people, so we have seen there is a need. We have come to the street to tell the people of Kwale that there is need to fight for the girls' child's right and women in our communities.
Shukrani. Tumetoka kwa Mariam moja tunaelekea kwa Mariam wa pili. Mariam nani, na utuelezee kuhusiana na Hijabi inahusika na nini?
My name is Mariam Mwacharo. I am the chairperson for the Peace and Conflict Resolution Team for the Hijabi Mentorship Program. The Hijabi Mentorship Program is a community-based organization. It's registered here in Kwale County.
Kiswahili ni kigumu.
Hapana, si kigumu. Sisi huwa tuna champion for gender inequalities na pia tuna address sexual and reproductive health rights kwa jamii yetu. Tunajua kwamba kuna topics ambazo jamii yetu hususan huku Kwale, kuna topics ambazo hata ni tabu kuongelea, na tukiangazia masuala ya mimba za mapema, vile vile pia kuweza kuolewa kwa mapema. Kuna watoto ambao wanaolewa kwa umri mdogo sana, mtoto akifika kama miaka 16, miaka 14. In fact hata research kulingana na baadhi ya activities ambazo tumefanya katika jamii tunapata kwamba kuna wasichana ambao wanatolewa shuleni miaka 12, miaka 11 mtu anaolewa. Kwa hiyo haya ni baadhi ya masuala ambayo tunapinga na pia tunapigania kama Hijabi Mentorship Program kuweza kuaddress zile sexual reproductive health rights, gender based violence. Tunajua kwamba wakati wa kipindi cha corona masuala ya dhulma za kijinsia hususan kwa mtoto wa kike yaliweza kuzidi sana, na ni mambo ambayo tunaweza kupigania, na katika hili azimio la 16 days of activism against violence against women ndilo suala kuu ambalo tunaangazia katika hii peace walk ya leo.
Je, kuna takwimu zozote katika kaunti ya Kwale katika kuhusiana na dhulma za kijinsia?
Ndiyo, takwimu zipo. Inasemekana kwamba katika familia, yani katika kati ya wanawake wanne, watatu wamepitia gender based violence kwa mfano mmoja ama mwingine. Na gender based violence ina vitengo tofauti tofauti. Kuna psychological violence, kuna sexual violence na baadhi ya violences nyingine, lakini huku kaunti ya Kwale hususan kati ya wasichana wanne, watatu wamepitia gender based violence of some form, hususan child marriage na sexual violence. Na ndio mambo ambayo tunaweza kuaddress na ndio mambo ambayo tunaweza kuangazia hususan katika hizi 16 days of activism, kuweza pia kutoa awareness kwa jamii, na kuna baadhi ya stakeholders ambao tumeweza kufanya kazi nao vile vile ikihusikana pia na kaunti ya Kwale, wameweza kuungana mikono na sisi katika baadhi ya activities zetu ambazo tumeweza kufanya. So we have made an impact.
Shukran Mariam, umzungumzaji kweli. Tupate wa mwisho, labda tudondolee siku hii ya leo. Kando na haya maandamano, kuna yapi mengine ambayo mtakuwa mkifanya?
Asante sana. Mi kwa majina naitwa Salama Majaliwa, Project Officer the Hijabi Mentorship Program. Tunaangazia project inaitwa Generation Equality, ambao tunaangazia masuala yanayohusiana na dhulma za kijinsia na elimu ya uzazi, ambao ni sexual reproductive health and rights. So with the Generation Equality project yenye tumefanya hapa Kwale, tumeona kuna haja ama lazima ya kufanya maandamano kama hayo, kujumuika na ulimwengu mzima, kwa sababu tumeenda mashinani, tumekuwa na mazungumzo na baadhi ya wananchi wa Kwale na masuala kama hayo tumeona ni mengi na yanakithiri. Sasa kwa siku ya leo tumeona ni lazima tuidhinishe, kwa sababu itapunguza ama italeta ile sauti ya kwamba Kwale pia sisi lazima tujijumuike katika hii siku ya leo ili tupunguze ama sauti isikike ya kwamba sisi wanakwale pia dhulma kama hizi tunapitia, na kuna njia ya kwamba sisi wenyewe kama jamii tunaweza sema hatutaki iendelee ama tusitishe, na si leo peke yake, bado tunapambana.
Asante sana kwa muda wenu na watakia kila laheri.
Naam, ni hisia tu kutoka katika kina dada wa The Hijabi Mentorship Program kuhusiana na maandamano haya leo ambayo zaidi ya yote atakuwa yanagusia uhamasisho dhidi ya dhulma za kijinsia kutoka kaunti hii ya Kwale. Kwako studio.
Asante sana Tobias Chanji. Mtazamaji, ulimwengu unapoadhimisha siku 16 za kutoa hamasisho kuhusu